Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la Liganga na Mchuchuma limeongelewa tangu bunge la 8. Tuko bunge la 12. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa maslahi ya taifa letu tusikubali tukakamilisha kipindi chetu cha ubunge bila mradi wa Liganga la Mchuchuma kufanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya viwanda na biashara ilieleza vizuri. Kamati yetu tumeeleza vizuri. Huu mradi ni wa muda mrefu. Leo tunaambiwa kuna kamati inaangalia ni namna gani labda waachane na mwekezaji au kupitia mkataba mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mwekezaji ameshindwa kuwekeza, hana mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 2.9 hana. Tunabembelezana nao wa nini? Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, alitakiwa amalize kujenga kiwanda cha chuma, alitakiwa amalize kujenga miundombinu mule ya umeme, alitakiwa alipe fidia ya wananchi watakaopisha ule mradi, ameshindwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iko wazi ya madini, kifungu namba 47 kifungu kidogo cha kwanza, nendeni ukurasa 123, unasema wazi, mtu akipewa leseni ya uchimbaji anatakiwa ndani ya miezi 18 awe ameshachimba, awe ameshaendeleza. Niwaulize waheshimiwa wabunge wenzangu, ni miezi 18 mingapi imepita tangu bunge la 8? Kabla sijawa mbunge, enzi ya Mama Mary Nagu, tunazungumza Liganga na Mchuchuma. Mungu atupe nini? Leo hii tunaagiza chuma nje, chuma ipo imelala pale, bado tunafikiria kuendelea na mwekezaji huu. Sheria zetu za nje zinatulinda, na kwenye taarifa yetu tumesema lazima serikali muwe makini na kuangalia mitaji ya wawekezaji wanaokuja kwenye nchi yetu. Lakini bado tunazungumzia kamati inaangalia, tunamlinda nani? Hivi kweli kwenye uwekezaji mkubwa wa namna hii wenye maslahi ya taifa letu, hatujui uwezo wa mwekezaji? Hatujui. Zaidi ya miaka 10 inapita hana dola za Kimarekani bilioni 2.9. Kweli wananchi kule Waludewa wamekaa wameshindwa kuendeleza maeneo yao. Tunaomba bunge hili la 12 lisiingie kwenye historia zingine. Twendeni tulitendee haki taifa letu. Twendeni tukaweke historia kwamba kulikuwa kuna bunge la 12 ilifanya maamuzi ya kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa.